Nam, tusonge mbele mtazamaji. Katika bunge ambalo wabunge wanaonekana kutojali wakati wa mijadala yenye uzito kama vile mswada wa fedha mwaka 2026, Samson Ndindi Nyoro amekuwa mstari wa mbele kuelimisha Wakenya. Hata hivyo, sasa anashutumiwa kukwepa wakati wa maamuzi muhimu unapofanyika. Nyoro ambaye hakuwepo wakati wa mjadala wa kumbandua Rigathi Gachagua kutoka ofisini wakati wa kupiga kura kuruhusu mswada wa fedha mwaka 2024 sawa na wa mwaka huu wa mwaka 2026, anaibua dukuduku miongoni mwa wakosoaji wake. Wadadisi wa siasa sasa wakitaja kwamba mwenendo huu huenda ukamponza kisiasa. Alan Ochanda ana taarifa hiyo kwa kina.
I, William Samoei Ruto.
Punde tu Rais William Ruto alipoapishwa, aliwachukua wandani wake wa karibu kutoka bunge la kitaifa na lile la seneti na kuwafanya mawaziri. Hata hivyo, alimwacha Samson Ndindi Nyoro kusukuma ajenda yake bungeni akiwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Nyoro hakucheza kazini, alichapa kazi, ila miaka 2 baadaye kizazi cha Gen Z kilipoyumbisha merikebu ya Rais Ruto, Ndindi alivuliwa uwenyekiti na hatimaye kuanza kuikosoa serikali.
These sequential finance bills every year, what have they yielded other than instability when it comes to policies in terms of investments and decision making, Honorable Speaker?
Hata hivyo, mwenendo huu hujitokeza, Ndindi hujieleza kwa ukakamavu, akijadili kwa weledi na kupinga bila uoga, ila wakati wa kupiga kura bungeni kufanya maamuzi ikiwemo Alhamisi Jumajana, mbunge huyo wa Kiharu hakosi vijisababu.
Unfortunately, I've seen 162 did not attend the session, including the famous Ndindi Nyoro, which is very unfortunate because he have been running around the country trying to lecture us about the economics and the budget. Kenyans should know he's an hypocrite.
He had endeared himself to Kenyans quite a bit as somebody who understands the issues about finance. Then you have set yourself at the most critical time when you are supposed to tell us where you are.
Alifanya vivyo hivyo wakati wa mjadala wa kumng'atua aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua mwaka 2024.
People are certainly saying there is a new leader here. But you see now when you tie this absence with the absence of the impeachment, then you begin saying, hey, wait a minute, could you also be seeing another person who is a project, whose intention eventually is to divide the vote?
Nyoro hata hivyo amejitetea akisema alisafiri nje ya nchi siku ya kupiga kura kuhusu mswada huo ambapo wabunge 162 pekee walikuwa bungeni. Alan Ochanda, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa utaniruhusu nipata angalau tama la maji lani.